Kole mite corona Nairobi. Hey, kakibarasta, kakemwa kabisa, kakimwoe nguno kele kakoit corona. Chepyoset agenge nemite Kenyatta National Hospital. Woi, kale sikealya inye. Hey, woi Mungu ongerichek kabisa. Eh, aya.
Hey, we, habari yako?
Mzuri.
Si we ni ule mimi anajua.
Nani?
We si ni Lelei.
Eh.
Oh, sorry.
Hapana.
Oh, wamesema korondo iko hapa.
Eh.
Namna hiyo. Vipi sasa?
Unataka kunisalimia na unaona ugonjwa imefika?
Hata kama lakini ninasema pole sana kwa safari ya huyu ugonjwa ya corona. Kwa sababu kwa nini unajua nasema pole sana kwa safari?
Eh?
Alianza kitambo kutoka China, ametembea muda mrefu, amechoka. Sasa wacha apewe mahali alale tena aende.
Alale Kenya tukufe sasa.
Lakini asiwe watu.
Onkorogo, unataka tukufe?
Yes. Hapana, si eti nataka mkube. Ni ile tu nasema pole sana kwa sababu. Okay, sasa kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize Lele.
Ehe.
Ni ukweli kama hii ugonjwa iko Kenya ama ni watu wameanza bra bra?
Iko sio maneno ya bla bla. Si saa hizi tu imetangazwa.
Okay, inatibika, yaani inatibika.
Inaweza tibiwa, lakini kitu unataka kufanya ya kwanza, tuache salamu.
Okay. Ehe. Salamu hakuna.
Ya mkono hakuna.
Halafu kulala pamoja.
Osha, wachana na kuosha, kulala pamoja kwanza.
Hey.
Kuosha mikono lazima uoshe mikono kila saa.
Okay. Okay.
Ukipanda gari, make sure umeosha mkono ukimaliza.
Okay.
Ukikutana na watu, osha mikono. Kaa 1 meter away. Kwanza umenikaribia sana.
Okay. Sawa. Unajua mimi na wewe ali Hey.
Kaa mita 1 mbali.
Okay, basi mita 1 si kutoka hapo mpaka hapa.
Mita 1 mpaka hapo. Hapo sasa niko sawa.
Okay, sasa. Okay, uko viti. Hata mimi niko viti.
Tuendelee.
Sio viti ya kukalia. Niko mzuri. Okay, nakuuliza tena. Umesema eti mtu anakaa mbali na mtu ingine. Tuseme ni ndani ya gari. Hivyo gari iwe ikibeba watu wanne.
Sasa kila mtu utajichunga mwenyewe.
Utajichunga mwenyewe.
Ukisikia usikii vizuri, ukae nyumbani, usiende mahali. Na uhakikishe umepiga simu usaidike, upate matibabu ya haraka. Kama unasikia homa, kama unasikia joto, unajifunika mapua.
Okay.
Kwanza usijaribu kukohoa karibu na mimi.
Bato mimi kukohoa hiyo kitu sitaki. Unajua nikikuoa kwenda Kisii mimi.
Wacha kuleta mkono karibu.
Kukuoa kwenda Kisii ulikuwa unamaanisha nikuoe?
Kukohoa.
Oh, niache ko. Okay, sawa. Hapo sasa nimesaa kushika.
Hiyo sasa. Na hakuna mikutano mtafanya, mikutano yote.
Kama hii yenye tunaendelea.
Kama public meeting yenye watu wanakutana wengi imekatazwa.
Halafu ndani ya gari itakuwa namna gani?
Itabidi tutafute mbinu ya kujikinga.
Tuseme sasa watu wakae wanne. Mmoja kwa ile kona, mwingine kwa ile kona, mwingine kwa ile kona. Si namna hii?
Kitu kama hiyo sasa.
Halafu sasa bibi na bwana nyumbani watazaa namna gani kama hakuna kukabiliana, kukaribiana yani?
Onkorogo, acha kunichekesha, mimi nataka kwenda zangu.
Yes. Lakini si mbaya kukuuliza, si mbaya kukuuliza.
Suna ulinipata nimepiga simu kuambia watu imefika. Corona iko Kenya.
Hivyo umesema mtu aoshe mkono mara ngapi kwa siku?
Mara mingi na utumie kitu kama disinfectant ama pombe.
We, umesema mzuri. Unamaanisha pombe inapunguza hiyo ukali?
Pombe kama chang'aa, nawa nayo mkono. Na hatujasema uchukue mingi, kidogo tu.
Okay, na serikali ya Kenya si inakataa pombe? Si ni serikali ya Kenya inakataa pombe?
Ama disinfectant ile ya kutoa uchafu, germs.
Oh, uoshe mkono, uso, mwili, uoshe na chang'aa, halafu ingine ukunywe.
Hiyo sasa itasaidia tuache kusambaza. Sio mwili yote, mikono. Na tuache kusalimia.
Na ingine ukunywe.
Unaona kwanza hata unapenda kunionyesha mikono zako, naona ni kama unajua siamini maneno ya corona saa hii.
Yaani napenda tu kuongea nikifanya namna hii kwa raha zangu.
Na Onkorogo naona maneno yako si mzuri.
Halafu ngoja mimi nikuulize, ikifika sasa ni upande wa toilet, yani kwenda msalani, utaenda choo ni moja mtakuwa mkitumia na ule mwenye amepata hiyo virusi.
Sasa unaona utaenda kutumia ile dawa disinfectant.
Okay. Hivyo kuna dawa ya kuua hiyo virusi wakati iko hapa nje hivi.
Unajua corona ni virusi tu kama virusi yoyote.
Halafu hiyo corona inaambukizana kwa, yani namani, najua wewe unajua.
Hapana, inaambukizwa kwa kupumua sana, kwa kupumua na kushika.
Kupumua. Okay. Hivyo hivi hakuna kitu.
Tunaona Sijasema uende ufanye hivyo.
Lakini nakuuliza si mbaya, kuna wengine wanataka kujua. Hivi hivyo kusema hivi hakuna ya mkizi.
Hiyo ni kama labda tuambiwe na wataalamu.
Lakini bado watajua.
Bado tutajua.
Asante Jesus. Asante Yesu. Hai, hiyo kitu haiambukizi kwa akarage. Hakuna. Asante Yesu. Hai. Sasa mambo na kupumua hiyo nitaezalinda.
Ehe.
Mambo na kujikuna kuna hiyo nitaezalinda. Mambo ya kuoga mkono hiyo nitalinda. Nitakuwa nikioga. Lakini hii ilikuwa ngumu. Wacha. Hai, wacha hiyo. Sasa madamu nilikuwa nataka kwenda hapa. Kuna hii gari yangu nilitaka fundi. Fundi nimeona amekuja. Fundi, hebu njoo. Njoo fundi. Fundi amekuja, nataka nitengeneze hii gari. Alafu ndio niende safari kufanya utafiti. Na mmesema pombe inamaliza hiyo ugonjwa ya hiyo coronavirus. Sasa mimi nitaenda.
Sio coronavirus.
Ehe.
Corona.
Oh, corona. Corona ni msichana fulani huko nyumbani.
Corona virus.
Oh, corona. Sawa, hiyo vile unasema. Sasa wacha niende nifanye utafiti. Nipate hiyo kapombe nikunywe kidogo ndio hiyo corona mimi asipate mimi.
Haya, tuonane.
Sasa fundi, mbona wewe akatengeneza gari namna hii? Hata kuoza wewe haukuoga gari. Mbona hukuoga gari? Angalia vile iko chafu. Eh? Unaona?
Nitaoga gari, ngoja nitasafisha.
Utasafisha?
Eh, nitasafisha.
Sasa kimbia basi, enda kazini.